Wazito TV. My name is Bullet Olvin, ndo nakuanga chairman wa udaku, mimi ndo nakudakia na kukupatia zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na pia zile ambazo zitakazofanyika. By the way. So leo ndani ya leo it's another Thursday na leo tulikuwa tumeagree tutafanyanga show fulani inaitwa Dakia Dakia. So this show itakuwa inafanyika every Thursday. So leo mkiona by then ni Thursday. So leo tuko hapa na msanii mmoja mkubwa, ni mama ambaye mnapenda, ni mama ambaye mmekuwa mkifuatilia kwa mitandao, ni mama ambaye pia mlikuwa mna nini itongo aje, mama ambaye amekuwa akitrend, alikuwa amekuwa akitesa. So wacha tumpigie simu tuone maoni yake kuhusiana na sasa hivi venye industry iko na venye inaelekea. Okay, kidogo.
Hello.
Hello.
Hai,
Yeah, habari ya mama?
nzuri sana.
Yeah, mi naitwa Bullet Olvi, mi ndo chairman wa udaku, mi ndo nakudakia na kukupatia zile udaku ambazo zilifanyika, zinafanyika na pia ambazo zitakazofanyika. So, yeah, leo wadaku wamenituma kwako.
Mm. Mhm.
Wameniambia nikupigie tuongelee hapa masuala kadhaa.
Mhm.
Yeah, leo walikuchoose sasa nimekosa sijakuwa na budi.
Mhm.
Yeah, so na ningependa ujitambulishe wajue yani wajue ni nani amefika, juu hata sija kuintroduce.
Mnaitwa nani? Redio yenu ni gani?
Oh, yetu ni Wazito TV 254.
Okay.
Yes.
Naitwa Justina Syokau aka Madam 2020.
Aha.
Sijui kama mnanipata vizuri.
Yeah, tunakupata poa.
Eh,
Yeah. So unaendeleaje mam?
mi naendelea fiti, fresh barida.
Uko poa?
Ah, niko sawa kabisa. 2024 naendelea kunyakua baraka.
Ehe. Ehe.
Mipaka yangu imepanuliwa.
Ehe.
Namshukuru Mungu.
Okay, so by the way, tumekuwa na debate fulani hapa
Mm. Mm.
ya kama Kenyan music inalipa, kama Kenya music inalipa, sijui wewe unaonaje baadi sasa kwenye umefikia.
Mziki mimi inanilipa kwa sababu napata advertisement kama vile unaona sahii ya brand ambassador of Neon, Neon Smarter na Neon Ultra ya Safaricom, nauza simu.
Aha. Ehe. Yes. Yes.
Nitaileta pia huko kwenu na niwaletee advertisement kwa TV. Naweza sema ya kwamba pia nina advertise vitu zingine, not that one.
Yes.
I advertise also unga, I'm advertising properties. So kujulikana kwa mziki si kumaanisha ni lazima uperform peke yake.
Yeah.
Pia nafanya MC kwa event, weddings na yani kupitia kujulikana through music.
Uh-huh.
I perform a lot, people pay me.
Yeah.
Pia kuna YouTube inanilipa, Skiza Tune inanilipa. So msanii ina depend venye ana expect pesa yake ikuje, kwa sababu Kenyan music inalipa, ina depend how you want it to pay you.
Uh-huh. Okay. Na pia tumekuwa na hizi issues za pia ati msanii na nini?
Mm.
Msanii ametrend, ngoma zake huwa zina trend, alafu after tuseme 5 years ama hivi 3 years to come, yeye ndiye anachangiwa. Sijui yeye maoni yako ni gani kwa hiyo? Juu anasota yeye anachangiwa.
Kuchangiwa si mbaya kwa sababu unaweza kuwa mgonjwa.
Yes. Mhm.
Kuna wakati mimi nimeshai kuwa mgonjwa nikakaa ICU like 6 months.
Yes.
Kukaa ICU si kitu rahisi kwa sababu I think we had used 8 million, so we needed more because lazima ningewekwa kwa damu niwekwe ingine.
Mhm.
Kidney zilikuwa zimefail na liver because nilipewa dawa ikaharibu kila kitu kwa system.
Wow. Mhm.
So hiyo time hata nikitaka kwenda kufanya kazi siwezi fanya kazi, nadhani unaelewa hivyo.
Yeah, naelewa.
So hao mafans wako hapo wa kufanya nini?
Eh?
Au followers wanakufollowingi wako hapo kufanya nini? Si wako hapo waokoe maisha yako.
Yeah, wako support.
So kuchangiwa si mbaya, mostly wakati uko na ugonjwa si mbaya, na wakati maybe bill imeenda juu, because unaweza pata maybe nilikuwa na pesa na nimenunua land, maybe nilikuwa na pesa na nimenunua property.
Mhm.
So unapata hiyo pesa sasa, nikitaka kuuza hiyo property nikiwa kwa ICU sipumui, nitauzia nani?
Yes.
Who knows my property where it is wakati nimezima na maybe sijaiambia mtu wa kwetu niko na nini na nini wapi, you understand?
Mhm. Yes, na.
So pia saa zingine Unaweza kuta uko na property unaweza taka kuuza. Kama mi niko na 12 acres nataka kuuza za kichaka nimenunua through music.
Mhm.
Sasa unakuta hizo 12 acres ukitaka kuuza, nilinunua eka moja na 4 million. Sasa saa hii napaswa kuuza na 7 to 6.
Mhm.
Si unaelewa?
Yeah, naelewa.
Sasa nikitaka kuuza eka moja,
Mhm.
unakuta maybe customer wenye napata juu ya haraka wanataka kupeana 2 million juu wanaona uko na haraka.
Mhm.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, nakupata.
Will you sell your property na 2 million ili ujisave ama utangoja tu eri watu wachange? You understand?
Yeah, nimekupata.
So kuchangiwa si mbaya, maybe ukiwa na ile tabia ya kutaka tu maybe kuchangiwa bure tu, si mbaya.
Mhm.
Hata kuna wakati mtoto wangu ameshaichangiwa kwa sababu alikuwa na shida ilikuwa imekaa from a long period of time, and then when I wrote that we have a till, somebody just from US sponsored the treatment.
Mhm. Yes.
Mtoto wangu sahii ako sawa, angojeki, ako mzima kabisa. So as in like unaweza pata bill imeenda to 11 million na maybe hiyo 11 million I don't have it. So our followers ambao wanatufollow au wenye wamekuambia tudakue, why do you follow somebody?
Mhm.
We go to church, we support our pastors.
Niliwaambia watu wangu wa nguvu, mimi hukula pozi.
Why will we not support our singers when they are in need?
Unga wa pojo mimi Madam 2010 ndio mimi hukula.
Mimi sahii nikikutana na pastor wangu akiwa anahitaji na support, kweli si uongo.
Ukiwa unahitaji hii unga wa pojo wa Aliesta Foods,
Ni ukweli.
Wewe ni mtangazaji, saizi nisikie uko na matanga, nitatoa pesa kama tunajuana.
unaweza oda kupitia kwa namba ambayo nakupatia na utaupata unga huu anywhere in Kenya where you are.
Kama ukiwa na wedding nitatoa, ukiwa mgonjwa nitatoa.
Kama uko na wholesale, piga simu, tutakuletea unga.
Mbona au mashabiki wasichange wakati mtu ako na issue?
Iko yani ni affordable, ni affordable, ni bei ya mwananchi.
Hakuna msanii ambaye anaweza taka ati aseme, "Oh, nahitaji msaada wenu," kama hana ako sawa. Sijui kama unaelewa hivyo.
Yeah, naelewa.
Nakula kachili kangu hapa na mayai.
Hakuna mtu anaweza taka msaada wa mtu kama hana ako sawa. Pia hata Nigerian artist hupitia, kwa sababu kuna msanii alikuwa famous sana mwenye ameimba, let me see, olololo
Nzuri.
Yeah.
Unga ni tamu sana.
Buga Buga song It Is Within, Kiss Daniel na msanii mwingine aliisha, anaitwa nani huyo mwingine?
Yeah. Mhm.
Huyu msanii alikuwa famous sana Nigeria zamani, mwenye wameimba collabo na yeye.
Eh.
So Buga, you find this guy is very famous but alipatwa na ugonjwa wa kutokuimba, yaani ukapata sauti haitoki, amepitiwa, doo zake ziliisha.
David ama? Yes. Uh-huh.
Sasa tuseme management yenye kitu yenye Nigeria iko tofauti na Kenya ni kwamba Nigerians unakuta watu wengi ni tajiri na wana invest kwa wasanii. Unakuta msanii unaweza muona big, lakini kila kitu yake yote imefanyika.
Uh-huh. Okay.
Zuchu saa hizi angekuwa sahii anajitegemea, mimi najitegemea studio, video, kila kitu.
2024 song iko YouTube, endeni mkawatch.
Saa hii Zuchu maybe angekuwa hapa Kenya angekuwa Zuchu, lakini Wasafi wamemshika mkono, unakuta video, audio, kila kitu, kila kitu yake yote iko paid.
Hata mimi nimefanya kazi.
You understand?
Okay. Yeah.
Kwa sababu ni watu wako na pesa wamemshika mkono, so unakuta hata returns, hata wakose kurudisha, wao wenyewe wamewekeza pesa pale.
2024, year of restoration, a year of blessing, year of lifting.
Pia wengine ni wa wash wash. Ukiangalia Nigeria, watu wenye wanasupport wasanii wengine ni wa wash wash.
Wakenya hoye! Hey, Wakenya mpo.
Unakuta sasa mtu anasafisha pesa na wewe, you understand?
I wish you all the best in 2024.
Yeah, nimekuelewa.
Pesa zinaenda njia iliyo sawa.
Guess what, guys? I am so excited to tell you that thank you, thank you so much for those who are going in my YouTube channel, those who are watching my song 2024.
Na huku Kenya hatuna watu kama hao. Unaangalia wasanii wengi wetu hapa, msanii ambaye tunaweza sema saa hizi unaona ana achieve ni kama Khaligraph, unaona amejenga nyumba kubwa, lakini watu wanamwambia, "Oh, umejenga kanisa, umejenga msikiti."
God bless you. God expand your territories. God lift you in the name of Jesus. We are trending number 4. We could not be
Watu wanamtusi
Amejenga mall. Uh-huh.
trending kama ukuenda YouTube kuangalia wimbo wangu.
bado after kujenga hiyo nyumba kubwa, you understand?
Nataka kusema thank you, thank you
Yes.
So mi naweza sema ya kwamba wasanii hapa Kenya kuna wale wanabahatika kama kina Sauti Sol, mziki inalipa, ukiangalia wanaenda everywhere to sing.
so much. Guys, go to YouTube, let's go to viral, let's go number 1 East Africa, go viral globally.
Si ati Sauti Sol hawawezi organize shows hata America na wakakosa watu, ni
Naomba tu mwendelee kunishika mkono, na nataka kusema asante kwa wale ambao mlishare wherever place you
Mhm.
ile uwezo wa pesa hakuna.
shared this song. Nataka kusema thank you.
Yes.
Hiyo pesa ya kuorganize those events, unajua Davido si mwenye uorganize.
Wakenya, nimeshukuru kwa positive messages. Thank you for all those who are supporting my song from diaspora, from
Unakuta watu wa Gucci, watu wa pombe kama Mattel,
Yeah.
everywhere in Kenya, from Tanzania.
unakuta watu kama wa Puma, hiyo fashion ya Puma wanamsupport.
Thank you for the interviews I'm doing. Oh, thank you.
Najua unajua Nissan inamsupportingi, kampani zile kubwa zinamsupport
Radio stations, TV stations, those who are playing my song 2024. God bless you so much.
Yeah,
All the
kwa sababu
nimekuelewa.
presenters. I appreciate so much for the support you have given me.
ameshafanywa mkubwa. So unakuta hata kuorganize hizo events ni rahisi. So hata watu wakikuja, unakutanga hiyo pesa yenye watu wametoa iko mingi, but before that money,
God bless you. I love you. Mwa, mwa, mwa. Nawapenda sana, eh? Nawapenda sana. God bless.
Mm.
that artist cannot manage. You understand?
Yeah, nimekuelewa.
Msanii wa Kenya yoyote saa hii hawezi weka concert kubwa kwa sababu sisi ndio tunatoa pesa kwenda studio, audio, video. Hakuna management Kenya ambaye imeshaishika mtu mkono, yani ikamsaidia akainuka. Ah, hakuna watu wako na hiyo pesa hapa Kenya. Unakuta hata manager wewe ndo unamlipa.
Mm.
Mimi niko na management, but management yangu yote mi ndio nawalipa, mi ndio najua watakula aje, mi ndio nawalipia rent. While ukikuta kwingine management ya Nigeria, msanii ndio wao wanalipa msanii. So hapa Kenya life is hard for an artist, so inakuanga tu ni wewe tu utake kuendelea kuimba.
Okay.
Again, you see the videos we do with 300,000 to 400. Have I gotten that money? That money I'm supposed to cook food and eat. You understand?
Yeah, nimekuelewa.
Yes, so the struggle of making even 300,000 utakuta ni ile do umetoa kwa advertisement, maybe ndio umewekelea kwa ngoma. Hiyo ngoma inaweza kosa kurudisha, so ni lazima ukuwe careful sana wakati una invest kwa mziki hapa Kenya. That is why unaonanga watu wanasema, "Hey, fulani ni kama ameisha." Hajaisha, ako sawa, ako na creativity. Tena Kenya wasanii wanaimba nyimbo nzuri sana. Ukisikiza nyimbo za Willy Paul, unasikia yani hata Diamond haezi fika pale. Yani creativity yao iko juu. Ukisikiza Ida, unasikia Ida ako juu sana kwa uimbaji.
Yeah.
Mimi ukisikiliza nyimbo zangu ni kali sana, ni nyimbo ambazo zinapaswa kusikizwa Afrika mzima, lakini unakuta hatuna pesa ya kupush hata kusponsor. We don't have money for marketing outside Kenya. Nigerians wakitoa ngoma, unakuta huku Kenya vile watu wanaijua, hata Wakristo wanaijua, wanaimba, ni kwa sababu inapushiwa na pesa.
Okay.
Wanakuja wanalipa hata TV stations zicheze hiyo wimbo. Sisi tuko na pesa ya kitu kama hiyo?
Si wenyewe hatuna hiyo pesa.
Alafu Wakenya hatupendani, hatuwatch. Wakenya tu ni kuchongoa watu, kuongea vibaya kuhusu mtu, hawajui mazito yenye msanii anapitia. Mi kama mimi naonanga watu wananitusi na hawajui what I'm going through.
Yeah,
In daily life they don't know. So mi kitu yenye nasemanga ni kwamba you cannot answer somebody mwenye ajui career yako inaendaje, ajui kwamba we ndo audio, we ndo video, we ndo kila kitu. Mziki unaweza kuta mimi kama sahii ningekuwa nategemea concert peke yake, kama si influences, sijui nikaa ningekuwa na food kwa meza. You understand?
Yeah, nimekupata.
So like msanii ni kujichangamsha, kuangalia njia zingine za kupata hela kama MC service, kupeleka PA kwa events, vitu kama hizo. Unaangalia tu kitu ingine yenye utafanya apart from music. Kama wewe sahii mtangazaji, utakuta sahii kama ni TV ndogo ikufikishii 100K, ikufikishii 50K, but watu wakisikia wa kwenu kule ushago unafanya kwa TV, hey, ile heshima wanakupatia, wanasema, "Hey, kwa nini hana gari? Mbona anakuanga mtangazaji kwa TV kubwa, anakuanga kwa udaku show, mbona hana sijui nini?" Watataka ukuwe na vitu mingi while the money you are getting is more because TV zenyewe hazina advertisement.
Yeah, nimekuelewa.
Kama unanielewa.
Yeah, mi nimekuelewa.
Saa hii mi kuongea na wewe kama mtangazaji ni kitu kubwa, si unaelewa?
Yeah.
Tuseme kusema ukweli, kitambo ungetaka kuolewa na mtu wa news, ungetaka kuolewa na mtu msanii, ungetaka kuolewa na mtu wako mahali kama hapo. Ningetamani sana kuolewa na mtu famous, but sahii siwezi taka.
Kwa nini?
I just want to get married by somebody who have money, real money. It's not somebody mwenye ako katika biashara kama yangu yenye mimi nang'ang'ana kuzipata. Yani na invest a lot of money. I'm investing a lot of money. So if I get another person who is investing 500,000, I mean invest 300,000 this month, we are losing our money. You understand?
Yeah,
So nahitaji mtu mwenye hayuko kwa career yangu, mwenye anaweza nishika mkono ili ukute tukiinvest irudi, at least we can invest, we can do other things. But si kama zamani venye ulikuwa unapata ati ukiwa mtangazaji wa TV unapewa 1 million, unalipwa 600,000 na tena unapembelezwa, huwezi hata hati ukakaa hapo.
Hi guys, angalia vile nimekuwa mali safi.
Yes.
There was that heshima.
Nimekuwa mali safi.
Siku hizi mtangazaji wa TV, in case ufanye kitu yoyote wrong, you saw
Guess what? Ukiwa na event ama ukiwa na wedding,
Mdoe, anaitwa nani, Mdoe wa Citizen,
Swale Mdoe.
ukiwa na pre-wedding, ukiwa na dowry ama anniversary, ama ukienda kanisani, njoo utengenezwe na Gibson Collection.
ilisemekana hakuingia kazi siku moja na akafutwa, one day being late.
Kama vile unaona nimetengenezwa, angalia vile niko mrembo guys, 2020 ameng'ara, nimepanuliwa,
If you remember that guy, the way he was famous, kama ni kitambo angefutwa, si ni ukweli?
Yes.
But hata watu saa hii wakiona uko mahali unafanya kazi, hata pia wanapiga simu, wanapeana uvumi mbaya, ufutwe wao wawekwe pale.
Piga simu, hii namba ndio ya Gibson.
Okay.
So as in like kuna njaa ya kazi na kuna shida nyingi sana.
Yeah, nimekuelewa. Alafu pia venye umesema Ati hautaki wewe huwezi kubali kuolewa na msanii na tulikuwa tunaona ukifukuzia Ringtone sana. Sijui mlifikishana wapi?
Ringtone tunafanya biashara na yeye. Ringtone ni famous, me I'm famous.
Yeah.
When we do something it trends. So why will I not do with him? If I want to give you guys a song tomorrow and I know you cannot listen me without seeing showbiz.
Yeah.
So we will do anything that we can do to make sure you are looking on us. Yeah. I don't have a relationship with Ringtone. We have never even had a relationship with him. People say that I'm married to him. Some say we sleep with him. I don't have relationship with Ringtone. In fact, nilimwona December after a very long time ago. Hii ingine tu ni showbiz, which is good. It helps us. It really helps our brand to stay on relevancy.
Yes.
Something like that, yeah.
Okay, na pia tulikuwa, yeah?
Mimi niko peke yangu for 10 years. I've never dated anyone and I don't have a relationship with anyone. So hizi zingine ni vipindi na milionea alikuwa tu ni vixen wa kutusukumia video ya Wako Wapi, because mimi niko single, how will I sing a love song, a song ya wedding?
Aha.
Lazima ningetafuta jamaa wa kushoot na yeye video. So huyo bilionea nilimuonea kwa video shoot hapo tu na sijaimuona tena.
Aha.
Naweza tamani nikamuona tena, maybe nikasema thank you one on one, but I usually say thank you over the phone.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize hiyo swali lakini umeshajibu. Sasa pia watu walikuwa wanasema uliimba 2020 ikaenda mbaya, ndio hiyo ukaimba 2021 ikawaendea mbaya.
Mimi nilipoimba 2020 ndio nilijulikana, haikuenda mbaya.
Ehe.
Ndio nilijulikana, ndio nika make money through music, nikajulikana, nika advertise Optiven company ya mashamba.
Ehe.
I advertised another company ya Sacco. I started doing road show, being paid very well, 150K per day. I got money through the time, the 2020 song. 2021, I got also money. 2022, I got to work with a lot of politicians. Mimi nimesaidika na hizo nyimbo zangu. 2023, nimeadvertise kampuni mingi, nimefanya kazi mpaka na watu wa Australia. Agency ambayo inapeleka university students there ya inaitwa Kim Smart Education Agency.
Yeah.
So at the end of the day, mi bro, mi nimesaidika sana na nyimbo zangu. 2024 I'm working with Safaricom, and also 2020 I worked with Safaricom na Credo Double Double.
Ehe. Ehe.
Now I'm working with Safaricom with Neon Smarter na Neon Ultra.
Ehe.
Simu zenye na advertise mwaka huu, hata hujaenda mbali, niko kwa property, niko wapi, yani niko na advertisement kama tano na ni January. You understand?
We, yeah.
So mimi nyimbo za miaka zimenisaidia sana. Usidanganywe na mtu akwambia ati niliharibu mwaka. Yeye ndiye mwaka wake hakuangalia vizuri. Because mi nilipoimba, mi nilijiimbia nikajitabiria ya kwamba sitasota na sikusota tena.
Mm.
Ninapojitabiria ya kwamba mwaka ni wa kupanuliwa mipaka, inamaanisha kwamba ni mimi nimekuwa kwa shida, ni mimi nimekuwa sijapanuliwa mipaka, yani ni mimi nimekuwa katika stagnation. Sijui kama unaelewa.
Yeah, naelewa.
Hiyo nyimbo watu wengi wameiongelelea vibaya sana, lakini mi siwezi ongea vibaya kuhusu wimbo wangu juu umenisaidia. 2023 niliimba kupanuliwa kwa sababu ya story ya Jabez. Jabez alimtegemea Mungu akamwambia, nimeishi kwa uchungu na nimezaliwa katika uchungu, naomba Mungu unipanulie mipaka.
Ehe.
Na Mungu, Biblia inasema ya kwamba akapanua mipaka yake. Kweli uongo?
Ni ukweli.
Mungu akabariki maisha yake. So unapotaka Mungu akuondoe kwa shida ama unataka Mungu akuinue in a way, lazima ukuwe willing for God to change your lifestyle, God to change your life. Lazima umwambie Mungu, nimekuwa tasa miaka mingi, nataka kuzaa. Mimi kuna vitu nahitaji Mungu anipe. Lazima nimwambie na nimwambie kwa njia ya wimbo, kwa sababu hiyo ndo njia najua. I know how to communicate to God through music.
Ehe.
Na niliimba last year nikasema ni mwaka wa overflow. Mi nilipata pesa, pesa nyingi ambazo sikuwa nazo. Mimi naweza sema ndugu yangu, watu ambapo wanasemanga niliharibu mwaka ni wao waliharibu mwaka wao.
Ehe.
Mimi hakuna mahali nilinguza mwaka wao. COVID ilikuwa kwa China, haikuwa kwa Justina. I don't know COVID.
I don't know lockdown is what.
Yes.
I have not caused any lockdown. My music is purely Justina, Justina, Justina. Hakuna mahali ninaharibianga mtu mwaka. Wakati naona watu social media wakisema huyu asiimbe tena, na waangalia naona wajinga, kwa sababu kitu cha kwanza mimi nyimbo zinanisaidia, zinanipatia kazi. Mimi hakuna wimbo wangu kwa associated na mtu yoyote. Hakuna mahali naroga mtu, hakuna mahali nafanya kitu chochote kibaya. Yaani wimbo wangu hauyuko connected na anybody. Mimi ninaposema Mungu nibariki, ni kama vile unaweza kama ule kijana wa Tanzania ameimba ni mwaka wa kufosi.
Yeah, Dayo.
Ameimba, amejiimbia, hajaimbia wewe. Wewe ukitaka kucheza wimbo ni wewe. Ukitaka kuamini ya kwamba hii mwaka nitafosi maisha yangu nitakuwa bosi, ni wewe uamini. Ni wewe uamue na uamini hivyo. So kila mtu anakuanga na resolutions, kila mtu anakuanga na kitu ambacho ameambia Mungu mwaka ukianza, anamwambia Mungu, oh, mwaka huu nataka hii, mwaka huu nataka hii, mwaka huu nataka hii. So ni watu tu wana pretend that I'm not a prophet of doom. Ni wao wako na shida kwa sababu hawaweki bidii kwa mambo yao.
Okay.
Waweke bidii, waache kulalamika, waweke bidii kwa mambo yao.
Okay, so nimekuelewa. Halafu nilikuwa naulizia sijui, by the way, last time nikicheck ulisema we pia ni pastor, sijui bado inakupeleka aje ama unaendelea aje?
Mi naendelea vizuri sana na ubiri.
Aha.
Nashukuru Mungu kwa sababu niko na a lot of people who listen my preaching. Niko na app ambayo na kuanga na ubiri natuma kwa hiyo app.
Yes.
I preach the people who need to be preached to.
Aha.
Again, also kwa kanisa yetu mi nakuanga mzee wa kanisa, yani I'm a deacon and also nahubiringi kwa church. Social media na my spiritual life, these are two different things. Kuna kuwa mwalimu na kukuwa pastor, si ni ukweli?
Yes.
Kuna mwalimu ambaye huchapa watoto sana shuleni, but unakuta yeye on Sunday ni pastor wako, si ni ukweli?
Yes.
Mimi mziki yangu kuna zile za entertainment kama za benga, nafanya entertainment, nipate road show, nipate kazi kama hizo. Lakini ukiangalia in the other side, bado mi ni mwimbaji tu na ninaimba nyimbo za worship, ziko nyingi pale kwa YouTube. So kwa kuhubiri na hubiri through music and also nahubiri kupitia kwa kuhubiri kabisa. Me I preach.
Okay. Alafu pia hapa
Kuna wachungaji pia wananialikanga naenda kuhubiri kwa kanisa yao. Hata mtu yoyote ananisikiliza saa hizi akiweka nyimbo zangu pale YouTube andike Justina Syokau, usikilize nyimbo yangu hata ile ya benga, utakuta ni mahubiri tupu. Mi siimbangi nonsense, siimbangi kitu haiko kwa Biblia because mi nimelelewa na mchungaji. Sijui kitu ingine aside from God, sijui.
okay, alafu pia hapa niko na swali lingine la kizushi. Wewe huwa wanasema wewe ni mcontroversial na si wewe peke wewe pia tutasema ni your brother ama sijui nitasemaje juu sijai waona pamoja Embarambamba na tumeona controversial.
Controversial ni nini? Controversial it's what to you?
Controversial ni ule mtu mwenye ndaweza sema ni kama tumuelewi, ni kama na yani sijui venye naweza kuki nini hii kitu.
Let me tell you one thing, eh?
Yes.
Why will you understand me? I'm supposed to be unpredictable. Why will you predict my movement?
Eh,
Me, I'm here to entertain you. I'm supposed to give you entertainment. That is true.
yeah.
So anytime that I do something, I'm supposed to do something to entertain my followers and to make sure they are following me. So anything that I do in social media, it's not what I am in real life. In real life, I'm a mother and I'm a spiritual person. But kwa social media, mi ni comedian. I think people think that I'm controversial wakati nasema niko na dry spell ya 10 years. Dry spell ni kitu iko na watu kwa sababu mimi sijapatana na mwanaume for 10 years since niachane na mume wangu.
Eh.
In fact, inaenda 11 years. Not because I want, but because I'm born again and I have not dated anybody.
Hey.
It's me who decided not to date. That is not controversial. That is real. I talk real. I speak the truth. So unajua kuna watu ambao hawawezi ongea kitu kama hiyo. So kama controversy ni kama hiyo, me I don't want to say something bad for you to say I'm a bad.
Okay.
But Believe you me, me I'm good.
Eh? Mm.
And wakati ninaongea chochote naongeanga na kuanga chochote naongea, hata wakati nasema nataka billionaire, I know I'm doing a music which needs to be listened. So that is not controversy, it's just a marketing strategy.
Okay.
You understand?
Alafu yes.
When I say, oh, Ringtone amenikataza kuingia kwake, oh, sijui nini, that is just a marketing strategy. I'm just pushing myself. So that is not controversy. Watu ndio tu wanafikiria vitu zao, na kama kukuwa controversial unaweza kaa kwa game. Why will I not be?
Yeah, okay. So tuliona pia nani pia yeye tulikuwa by the way, last week tumekuwa na nilikuwa na Embarambamba hapa kwa simu. Akasema yeye akakubalieni ni mcontroversial na pia tumeona venye mambo imemwendea mbaya. So sahii anahitajika 6.4 million na delete ngoma zake zote YouTube. Sijui wewe unaona wamemtendea haki ama hawajamtendea haki?
Nyimbo zenye kama kuna nyimbo ambayo wana feel haiko sawa, ndio nyimbo ambayo Embarambamba anapaswa kudrop kutoka kwa YouTube channel.
Yes.
YouTube ni ya Embarambamba, YouTube si ya hao watu ambao wanasema atoe kwa YouTube yake. Ako na uhuru wa kufanya chenye anataka kufanya. Content ni content, ni yake, si yangu. I think people need to reach a place where they can mind their business. Embarambamba wacha afanye chenye anafanya, kama kinampa pesa sawa. As in like, kama kuna content ambayo iko mbaya ndio wange drop peke yake, si ati wa drop channel yote. I think watu tu wanataka kutrend na Embarambamba, wamekosa kitu ya kuwatrendisha, so wanataka kutrend na yeye. Embarambamba nimeimba wimbo na yeye.
Yes.
Inaimbwa sawa, itakuwa sawa, tiga korera sawa, itakuwa sawa. So nimeimba na Embarambamba wimbo ambaye anaimba tiga korera, that is Kisii.
Yes. Oh, yeah.
Tumeimba na yeye wimbo ambao ni poa, ikitoka itakuwa famous sana, but sasa hatujaitoa kwa sababu amekuwa yuko available.
Nilisikiza hiyo ngoma. Yeah.
I think we did the song in 2022.
Yeah.
Yeah, so hatujai kuwa na time ya kushoot ule wimbo, so naweza sema ya kwamba Embarambamba kwa kuimba si mbaya, ni ile tu tuseme maybe I don't know why. Sijui kwa nini anatolewa nyimbo zake because sifuatilii
Wanasema ati
nyimbo zake sana kwa sababu najua anapenda tu kurukia matents nini nini. So kama kuna kitu alifanya wrong anapaswa kucautioniwa ili atoe hiyo tu peke yake, but he is not supposed to pull down his own old channel.
yeah. Okay, basi nimeshukuru sana kuwa na wewe siku ya leo. So nilikuwa nataka uambie watu maneno ya mwisho tukimalizia.
Watu nawapenda, ni Eldoret ama ni wapi?
Tuko Eldoret.
Nawapenda sana, waambie wanitafutie mkimbiaji mmoja anioe, mostly mwenye ametoka kukimbia juzi, ako na millions.
Yes.
Wanitafutie huyo anioe ama Kipchoge. Mi nataka kuolewa na mwenye hela.
Okay, sawa sawa.
Waambie mi nataka tu kuolewa na mtu ako na pesa, wanitafutie mkale mwenye ana pesa.
Sawa sawa, wacha wamekusikia.
Ama waniorganizie na Ruto, au sio?
Yeah.
Waorganize president nikuwe wife pale.
Ah, ukuwe first lady ama second.
Tunakuwa side chick.
Okay, sawa sawa. Mimi nimeshukuru sana.
Karibu.
Ya, naomba hata ukikuja Eldoret pia usitusahau, ututafute ama utuambie ukikuja.
Sawa, asante, I will.
Okay, mimi nimeshukuru sana. Timu yetu yote imeshukuru, so hatuna nini ingine ya kusema.
Waambie wimbo wa 2024 waendelee kucheza na niko na ile wako wapi.
Hiyo taarab.
Nadhani mnazijua. Nyinyi chezeni nyimbo za Justina. Nitakuja, I think next month I can come to visit your station.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Haya, asante. Okay guys, by the way, huyo ndio Justina Syokau.
We kuja nini unikalie hapa nipeleke.
Sawa, huyo ndio Justina Syokau amesema atafutiwe mkimbiaji mmoja. So see you next time guys.
Unataka kuniangusha.